Oya, kuna hii filamu inaanza katikati ya shule moja hivi. Sasa kuna wa miamba wawili wanapendana ile kinoma noma. Kuna huyu mwana anaitwa Jesse na huyu bidada anaitwa Selina. Wao hawa ni marafiki wa muda mrefu. Basi hapa mwana akana mpanga mchumba hapa. Mara unajua tukitoka shuleni kuna sehemu nitakupeleka. Nitakupeleka kwenye kitchen party ya rafiki yangu, nitakupeleka disco, kila sehemu unayotaka mimi nitakupeleka. Yaani kila sehemu unayotaka wewe. Basi Selina akana msikiliza tu pale, maana mwana na maneno mengi mpaka amepitiliza. Akamwambia basi sawa, tukitoka shuleni utanipeleka hizo sehemu zote ambazo umeniahidi. Na akamwambia basi poa. Haya, leo hii hapa basi mwana akawa na washikaji zake hapa wametulia wanapiga mastori. Mshikaji akawa anamwambia mimi sina kitu chochote kinachoendelea baina yangu mimi na Selina, ila huyu mshikaji mmoja anaitwa Kolede. Kolede ni mbabe kishenzi. Akamwambia usikiliza, najua tu nampenda ila unashindwa kumwambia. Na washikaji na wenyewe akasema ndio unampenda ila unashindwa kumwambia, wewe domo zembe. Mwamba akasema hapana, mimi nitakuja kuwaonesha siku moja, ila kwa sasa siko tayari kuingia kwenye mahusiano maana ninasoma. Hapa napo Kolede akamshushia bonge la tusi hapo. Oya, sasa mzigo unatudondosha huku kwa mwamba mmoja hivi anaitwa Benjamin. Huyu mwamba ni chotara, babake yuko Marekani, yuko na yeye yuko huku Nigeria. Basi hapa tunakutana na bidada Ruby pamoja na Kolede. Kolede anamuelewaga sana bidada Ruby, na hapa akamwambia mchumba tutoke, akana msumbua pale. Sasa huyu Ruby ni rafiki wa Selina. Basi mshikaji na yeye amefika hapa akamzingua rafiki yake, akamwambia jamaa, mbona kila siku unaniambia mimi sijui kutongoza, kumbe ndio hujui. Akamshushia maneno ya kashifa pale. Basi mshikaji akajichenga hapo. Wao ni marafiki, unaambiwa wanapendana ile kinoma noma. Sasa asubuhi mapema hii mzigo unatudondosha, bidada Selina anakutana na message moja nzuri. Ujue siku zote nyani uwaga akiona mahindi huwa anafurahia kinoma noma. Hebu amka, kumekucha bwana. Sasa mzigo unatudondosha asubuhi mapema hii shuleni, mwana akana mwambia oya, sikiliza basi, tukitoka baadaye tunaenda kucheza michezo yetu, au unasemaje? Hawa washikaji ni kwamba wapo kama kikundi kimoja hivi. Basi mshikaji hapa Kolede akamwambia usijali, tukitoka tu hapa basi tunaenda kucheza hiyo michezo. Huku darasani mwalimu akiwa anaendelea na pindi, mara kuna mgeni akaingia akauliza ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa headmaster hapo, mimi mwanafunzi mgeni. Basi akaenda kujitambulisha pale mbele, naitwa Benjamin, ni mwanafunzi mgeni. Basi tunaambiwa kwamba kuna kadada kanampendaga ile kinoma noma, kaka kamemtamani kinoma, kanaitwa Kavanessa. Basi mshikaji akaenda kukaa hapo, mwalimu akaendeleza na pindi hapo kama kawaida. Basi kila mdada akatokea kuvutiwa na huyo mshikaji. Sasa mzigo unatudondosha huku mtaani, basi tunaambiwa kwamba wametulia zao hapa. Mwamba akawa anakuja kurudisha peni, kumbe mwamba alikuwa amesahau kununua peni. Nashukuru sana bidada. Basi wakati wanazungumza, kuna mtoto Vanessa akawa amechukia kile kitendo cha kumwona huyu mgeni yuko anazungumza na Selina. Alimaindi kishizi yani mpaka anatamani hata kujigonga. Hapa Selina akamwambia basi nitakuzungusha maeneo yote ambayo huyajui, sawa? Kuanzia leo nataka tuwe marafiki. Vipi? Una wasiwasi? Ndio nina wasiwasi, ni kama umetokea kumpenda. Selina akasema ah, wapi, sijatokea kumpenda wala nini, nataka tu awe rafiki yangu. Wakati anatoka huko mshikaji Benjamin akakutana na Vanessa. Vanessa akamsalimia, naitwa Vanessa. Wewe unaitwa? Ndio, mimi jina langu lingine naitwa Christina la shule. Basi akamwambia sawa Christina, tutaonana baadaye. Christina akafurahi ile kinoma noma. Basi huku mwana anapata taarifa kwamba yule mgeni analeta shobo na mpenzi wake ambaye ndio Selina. Mshikaji akasema ngoja tumsubirie, so anapita hii njia, subiri tutamwashia, wewe ngoja. Basi mwana akawa anapita hapo, wakamzuia. Oya, ongea na mheshimiwa. Oya, wewe mwanangu huoni kama nani wewe? Mshikaji akasema mimi ni kama mwanafunzi mwenzako. Sasa kwa nini wewe mgeni unaingilia pisi za watu? Hujui kama yule ni pisi wa mtu unayepiga naye story? Basi akamshushia maneno pale, lakini mwana sio mnyonge kivile. Basi mshikaji akamwambia usikiliza, siku nyingine nikikuona wewe na Selina basi nitakukata pua hiyo. Mwamba akasema na mimi nipo tayari kuisubiri hiyo siku ili unikate pua, maana siku zote mtu ambaye anakata pua na yeye anakatwa. Mwamba akasema ananijibu mimi hivi? Ah, isieka kijana kajanijua kama mimi ndo mbabe hapa. Time hizi mwana anampigia mzee wake, baba, leo ndio siku yangu ya kwanza tu kufika shuleni, lakini nimekutana na vitoto vikorofi. Basi mzee akamwambia tulia tu. Sasa huyu mzee wake yani ni kwamba ni mmoja kati ya viongozi wakubwa hapa Nigeria na sasa yuko huko Marekani. Akamwambia basi baba sawa, nitumie basi hata pocket money. Mzee akamwambia sawa, nitakutumia usijali, lakini baba usisahau bwana, ujue shuleni maisha magumu, nahitaji pocket money. Sasa akawa amemhadisia kwamba rafiki yangu ana party. Basi hapa tunakutana na bidada. Hapa bidada akanamwambia mama, ujue party yangu itafanyika hapa. Mama akasema ndio nataka, lakini sitaki pombe, sitaki watu warudi usiku, sitaki watu mshikane shikane. Mama, vyote hivyo havitatokea. Leo hii hapa mwana akawa anamaliza kuzungushwa hapa, bidada akawa anamwambia karibu kwenye party yangu ambayo inafanyika Jumamosi ijayo. Basi mshikaji akawa anapokea pale mwaliko. Muda huo anaingia mshikaji hapa Jesse. Jesse akauliza, kwa hiyo umemwalika huyu mpumbavu? Bidada akasema ndio nimemwalika, kwani kuna shida gani? Ah, sawa, hiyo party ni ya kwako, kwa alika vyovyote vile unavyotaka. Basi bidada akawa amemuelewa mshikaji. Sasa kuna huyu ambaye anaitwa Vanessa aka Christina. Sasa akawa Sawa hapa. Akamwita kijana, oya, we jamaa vipi? Nataka tutoke mara moja kama utojali, na kama utakuwa tayari nitakupatia kila kitu unachokitaka. Mimi niko tayari kukugawia kila kitu. Akana msogelea mwana hapo. Mwana akasema usinisogelee bwana, sikiliza, nishapata rafiki wa kuongozana naye ila sio wewe. Akamkataa pale. Huku upande wa pili bidada akawa anamwambia kwenye pati yangu kutakuwa hakuna pombe, kutakuwa hakuna watu kushikana shikana ovyo ovyo. Basi wana wakakubali, lakini mshikaji hapa Ruby akasimama akamwambia mimi nitaongozana na kipenzi changu, lazima nikushikilie kiuno. Sasa time hizi hapa kama amempigia mzee wake, baba sasa leo shuleni kuna mwanafunzi rafiki yangu ambaye Jumamosi atakuwa na party. Basi akamtumia pesa za kutosha ili akanunue viwalo. Huku nako mama akawa amemshuhudia mtoto wake amepambwa hapa. Oya, leo ndo Jumamosi yenyewe, basi sherehe ndo imeanza hivyo. Unaambiwa kuna huyu mwana sasa wote wakashangaa ameingia hapa, yani kama amekuja kwenye maonesho ya fashion, amenyuka pamba kinoma. Basi alikuwa si mwingine, alikuwa ni Benjamin. Miamba akamfuata, sasa wewe unataka nini? Mwamba akasema hii sio sehemu ya maonesho, ndio najua ni sehemu ya party. Basi mshikaji akasema yani huyu we ngoja wanangu, tumfanye nini? Tumwacheni tu, tupo kwa watu. Basi wakamwacha mshikaji. Oya, party na yenyewe ikawa inaendelea, masaa kasonga, unaambiwa kwamba Selina akaja hapa amewaka kinoma, wakamwimbia happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Baada ya kuimbiwa pale na kunywa champagne, unaambiwa kwamba sasa kuna huyu Vanessa aka Christina akawa anamwambia wacheki nyashi hiyo mimi ninayo, huyo pisi unayoongoza naye ana, mimi nitakupatia kila kitu unachokitaka. Mwana akamkataa akamwambia sitaki. Basi upande wa pili huko akasema oya, kama vipi tumfuate huyu jamaa, mbona analeta shobo sana na wachumba wa watu. Miamba akasema kama vipi tuondoke tu. Basi mshikaji hapa Jesse akawa anaumia kumuona dada anacheza vile na mpenzi wake, basi akatupa vitu vyote akazila na hata kumaliza hii sherehe akawa ameondoka. Basi sherehe ikawa inaendelea hapa. Oya, sasa leo shuleni mzigo unatudondosha siku ya Jumatatu, tunakutana na mwana amenuna kinoma. Bidada anamkimbilia anamwambia naomba nisamee kama nimekuuzi. Ndio umeniuzi, unachezaje na mtu kama yule ambaye hatumfahamu? Bidada akasema lakini kwani kuna shida gani? Wewe si rafiki yangu tu. Mimi nilikuwa nacheza naye kawaida, nisamee basi. Mwana akamsamea akampa kumbato nzuri, na bidada akamwahidi kwamba sasa hivi hatamkosea tena. Hapa tunakutana na Ruby anazungumza na rafiki yake, wanapiga story. Mwana akaja kuomba msamaha akasema samani na mimi pia niliondoka na zawadi yako, hiyo hapo zawadi yako. Basi Ruby akasema ifungue basi tuangalie zawadi gani. Ile kuifungua yogurt, basi alikuwa ni maziwa hapo. Bidada kaonja, ni matamu kinoma. Time hizi akawa amekuja rafiki yake huyo wa kumwitaga Benjamin. Benja akasema hebu ngoja nionje. Ah, ise ladha tamu. Basi wakawa wanakula pamoja hapo. Upande wa Vanessa aka Christina akanuna na mwamba naye akanuna. Sasa rafiki yake anakuja kumwambia wewe ulimnunulia Selina, ulimnunulia mshikaji Benjamin. Miamba akanuna kinoma. Haya, leo ni mida ya michezo, basi unaambiwa kwamba timu ya kina Benjamin na timu ya kina Jose wanacheza. Oya, wacha shangiliwe, Benjamin alishinda pale. Benja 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 Benja, huku mwamba akabaki tu anasikitika. Sasa ni muda of time, yani mapumziko. Basi wakana msifia pale nini Benja kwamba mwanangu unaua kama Cristiano Ronaldo vile. Akametokea huyu bidada Christina. Christina akamwambia vipi nikupatie maji, najua utakuwa umechoka. Mwamba akasema sihitaji maji yako. Basi akawa amekatishwa hapo. Upande wa pili huko akasema haiwezekani, off time tutaingilia kwa nguvu. Off time imefika, oya mshikaji akamuingilia kwa nguvu. Basi akamwambia refa nini, game likaendelea. Refa akasema mimi sijaona, akaingiliwa tena. Oya mwamba wacha amwashie ngumi. Sasa baada ya siku mbili hivi shuleni huku bidada anakuja kumwambia akamwombe msamaha mshikaji, maana yeye ndo alimpiga, na kwa nini asimuingilie vibaya? Basi huku anajisifu kwamba oh tulimkomesha. Oh anakuja anakuja. Basi mshikaji akafika hapa. Unataka nini? Bidada akasema amekuja kumwomba msamaha maana alimkosea Jose. Jose yani amewekewa bandage hapo. Mwamba akapiga goti pale. Nimekuja kukuomba msamaha, naomba unisamehe tu tuendelee kuishi kwa amani. Mwamba akasema usijali kijana wangu, nimekusamehe, unaweza ukaenda tu. Jamaa anadharau kinoma. Akamwambia nenda tu, haina shida. Basi bidada alifurahi kuona kwamba rafiki yake amesamehewa na rafiki yake. Time hizi basi mwamba anampigia mzee wake. Mzee, leo katika kucheza cheza mpira nini nikawa nimempiga mwanafunzi bahati mbaya. Nimemwomba msamaha ameisha. Mzee akamwambia usije ukanichafua huko, ujue mimi ni mkubwa sana hapo nchini Nigeria. Basi mtoto akasema sawa. Leo hii hapa walikuwa wanatoka mara moja, yani huyu mwalimu alikuwa anawatoa out mara moja, waende akashangae shangae mazingira. Basi unaambiwa kwamba teacher kaingia kwenye gari na gari likatekenywa, basi likaondoka zake. Oya, mzigo unatudondosha mitaa hii hapa. Gari limefika sehemu ambayo inabidi wafike, yani sehemu ni ya mbuga, yani mbuga za wanyama. Basi mwalimu akashuka chini nini, akawatoa wanafunzi wake kama kawaida. Wanafunzi wanajipiga piga selfie hapo kwa ajili ya kurusha mtandaoni. Huku tunamuona mshikaji Jesse ni kama yani jamaa indi kumuona mshikaji akiwa karibu na Selina. Basi tunaambiwa walitembezwa kila sehemu.
Sasa wamefika mitaa hii hapa, yani naambiwa kwamba walitembea kila kona. Huyu mshikaji akawa anawatembeza hapa. Unajua nini? Hapo kuna ndege kama za Tanzania, ukienda huko kuna ndege kama za Tukuyu. Yani ndege zipo za kila aina. Pia umeona hiyo ndege hiyo? Hiyo ndege ipo kule Mikumi ambako ni nchini Tanzania. Kwa hiyo akawa anawaelekeza na ndege wanapatikana nchi ngapi. Basi akasema huo ndege waga tunampaga hadi chakula. Huku wajomba kina nyani wakawa wanacheza hapo. Nyani wanacheza wamefurahi kuwaona washikaji kinoma. Basi masaa akawa katika nini, mshikaji akaendelea kuwatembeza tu hapo, maana hii eneo ni eneo lake. Baada ya masaa kadhaa, huu ni muda wa mapumziko. Hawa wawili mashosti wamejichenga pembeni hapa. Sasa Ruby akawa anamwambia, naona umeanza kupendana na Benjamin. Huku mshikaji akawa anasikiliza. Ruby akasema niambie kama unampenda Benjamin. Akasema wewe funga domo lako, usimwambie mtu, simpendi sana ila nampenda. Basi mshikaji alivyopata ripoti akaja kwa Benjamin. Oya Benjamin, vipi mwanangu? Kwa hiyo unaanza kunichomolea hadi demu wangu kwa sababu napiga tu pamba au unanichukuliaje mshikaji wangu? Oya sasa sikiliza, leo nataka tuyamalize. Leo nitakuwashia ile kinoma. Si unajikuta mbabe wewe. Basi unaambiwa akamwashia mshikaji. Huyu jamaa rafiki wa Benjamin akaja kumwambia, oya sikiliza, kule Benjamin anapigwa na mshikaji pale Jose, hebu tuaini. Wanawahi pale. Basi anafika pale, Selina anafika tu pale, anawashiwa ngumi, anadondoka chini. Mwalimu anakuja kumuuliza kwani ulimpiga? Akasema nimpiga bahati mbaya, aliingilia tu. Sasa ungemuua ingekuwaje? Kwa ajili ya mapenzi. Oya, siku na zenyewe zikawa zinaenda, Selina amepona na yuko hapa. Sasa Selina akawa anamkuja kumwakia kwamba aachane kabisa na maisha ya Benjamin. Ila mwamba akasema nitaachana naye endapo ataachana na wewe. Bidada akasema yule ni mwanafunzi kama mimi, sawa? Sio kama labda tunapendana. Mshikaji akasema sitojali hata kama. Basi upande wa pili huku mwamba anamwambia nitakupigia simu. Anamwambia Ruby kimya kimya. Wao wana mapenzi yao ya kisirisiri bwana. Mimi na wewe hatujui. Sasa upande wa pili huku tunakutana na mshikaji Benjamin amedondoka chini. Sasa kumbuka na ugomvi na mshikaji ambaye anaitwaga Jesse. Oya, wadada wanakuja kuita watu wanampeleka huko. Sasa unaambiwa kwamba mshikaji ampeleka hospitalini. Hapa tunakutana mkuu wa shule anamwambia Jesse, wewe ndio ulikuwa na ugomvi naye. Jesse akasema hapana, mimi sijahusika na tukio lolote lile. Basi afande, hebu mkamateni huyu akaeleze mama yake. Na Jesse akasema mwanangu sio mhalifu. Afande akasema utajuaje? Twende kituo cha polisi. Lakini afande msimpeleke. Masaa akawa ameenda, mwamba yuko zake hospitalini huku, na huyu bi mkubwa wake ikabidi aje kumtembelea bwana, kwa sababu babake ameshindwa kulingana na kazi zake. Mama akawa anamwambia mwanangu utapona tu, muda huo pembeni kuna Selina na mshikashika mkono mwamba. Basi unajua tena upendo hapa na pale. Basi masaa akawa anaenda, siku zikawa zinapita, na leo hii hapa basi unaambiwa kwamba ni siku nyingine tena hii. Mama bado yeye yuko hapa anawasiliana babake. Baba Chanja, mtoto kiufupi ni hali yake mbaya mpaka sasa azungumzi kitu chochote kile, amezimika tu. Mzee akasema basi utaniambia tumhamishie hata India. Sawa baba Chanja, haina shida. Tamwizi mtoto ufahamu kama umemjia. Oya, anakuja kurupuka hapo. Akamwambia baba Chanja, hebu ngoja kwanza nikamsikilize mtoto, ni kama ameamka hivi. Basi sawa, nitakwambia kila kitu. Anakuja huku anamkuta mtoto. Akamwambia sikiliza, aliyefanya uhalifu yuko kituoni ni nani? Sio ni yule rafiki yako Jesse mliokuwa mnagombana naye, nimemfunga na tutamuua. Akasema mama sio huyo, hebu ngoja nikwambie. Mama akasema uniambie nini? Basi akana msimulia, usiniguse. Akaendelea pale kumlazimisha oya kwenye kona hii. Mwamba akataka kuondoka, akasukumiwa huko. Ndio tukio hili lililofanyika hapa. Kumbe ni bidada alimsukuma. Oya, taarifa zinamfikia mkuu wa shule, anamuita hapa, anamwambia sikiliza, unaenda kunyea debe, naomba nisamee tu mkuu wa shule, sikutaka, ni mapenzi ndo alisababisha mimi nifanye vile. Security akasema ah, sawa afande, mkamateni huyu mpelekeni. Kwa mshikaji akaachiliwa. Sasa mwamba amekuja hapa anashangaa rafiki zake hawakumtembelea. Yaani nyie wawili hamkunitembelea, alafu sasa hivi mnasema eti mimi rafiki yenu. Kwenye shida mko na mimi. Mwamba akasema kimimi naomba nisamee tu, eti nikusamee. Na mimi sitaki nyie mwe marafiki zangu. Akamwambia sikiliza, kila mtu atabeba msalaba wake. Wewe ulitaka na sisi tuingie huko kituoni au? Hebu acha ushamba huo. Tamwizi akawa na timba hapa bidada wa kumuitaga Selina. Selina akamwambia kila kitu kiko sawa. Mwamba akasema hata hivi nimetoka hospitalini kumuona mshikaji na ni rafiki yangu sasa hivi kinoma. Basi unaambiwa kuanzia sasa mwamba anakuwa rafiki wa mshikaji Benjamin kwa sababu yuko hospitalini bado hajapona, na huyu bidada sasa hivi anamrudia mshikaji hapa, na mshikaji anamwambia anampenda. Bidada akasema ungeniambia toka zamani. Oya, hii filamu inatufundisha ngoja ngoja uumiza matumbo. Oya, sasa mshikaji nusu amkose huyu manzi. Manzi akamkubalia na wakasema watafanya kwenda kumtembelea mshikaji. Oya, ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Drop comment yako hapa. Tena story wako naitwa DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. Bye.